Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Nikajaribu kutofautisha hayo majira, nikakuja kujua kwamba katika maisha yetu kuna wakati Mungu anaweza akakuruhusu upande mambo mapya katika maisha yako kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu nimekuja kujua kwamba maisha ya mwanadamu ni kama garden ambapo unaweza ukapanda maua mazuri, unaweza ukapanda vitu mzuri, matunda na nini, na baada ya wakati ukavuna matunda hayo ambayo uliyapanda. Ni vizuri utambue ni wakati gani ambao umo ndani kwa sasa. Je, uko kwenye wakati wa kupanda? Uko kwenye wakati wa kupanda mbegu njema katika shamba la maisha yako? Ukitambua kwamba uko kwenye wakati wa kupanda mbegu njema katika maisha yako, yawezekana ni mbegu njema ya maombezi. Maana ambapo nasema nataka niwe muombezi, nataka hii mbegu niipande ndani mwangu, niivuvie, niimwagilie maji. Nataka mambo ya kuwa serious na wokovu niyapande ndani mwangu, niyavuvie, niyamwagilie maji, niyafuatilie mambo ya wokovu. Nataka hii mbegu niifuatilie. Na hapo ndipo utakuja kula matunda ya hiyo wakati ina grow. Wakati ina grow, umejitoa katika kuomba, umejitoa katika kufunga, umepanda hiyo mbegu ya maombezi, mafungo, fasting and prayer. Kuna watu tuko nao kanisani hata fasting hawajui. Mwezi unaweza ukaisha hajawahi kufast, hajawahi kujinyima hata jipe siku moja kusema kwamba hii ndio siku yangu na Mungu. Leo hii nakuletea huyo ujumbe. Panda mbegu njema katika maisha yako na uipalilie, uinyunyizie maji, uifuatilie, ndiyo siku zinazokuja ukule matunda ya hiyo mbegu njema uliyoipanda katika maisha yako. Najaribu kutafsiri kile ambacho nimekiona katika maono. Panda mbegu ya mafungo. Mara ambapo nasema nataka nijifunze kufast, nitaanza asubuhi mpaka saa 8 mchana nikunywe chai, alafu sikuli ugali, alafu niendelee maombi yangu hayo mpaka saa 12 jioni nikule ugali. Nataka nipande hii mbegu ndani ya maisha yangu, alafu baadaye utakuja jipata inakuwa habit sasa, unakuwa ukiendelea sasa, unatoka ya asubuhi mpaka saa 8 inakuwa sasa asubuhi mpaka jioni. Unapanda mbegu njema. Amini usiamini, ukifanya hivyo kwa mwezi, kwa mwezi, kwa mwezi, kwa mwezi, utakuja jipata mambo makubwa yana happen katika maisha yako. Panda mbegu njema katika maisha yako ambayo unaweza ukakuja kukula matunda hiyo mbegu miaka inayokuja. Mwingine mbegu ya utoaji. Kuna watu wagumu sana upande wa utoaji madhabahuni. Afadhali ajikusanyie yeye, ampee mama yake, apee baba yake, sister zake, lakini ikifika upande wa madhabahu anakuwa mgumu. Panda mbegu ya utoaji katika maisha yako. Mwanadamu yeyote anayemjua Mungu, kama hana neema hii ama hii mbegu ya utoaji, kama haujaivuvia ndani mwako, hakuna mahali utaenda. Nimeona baba yetu wa imani, shujaa wa mashujaa, anaitwa Ibrahimu, aliyependwa na Mungu na kuzungumza na Mungu, alitoa mpaka akatoa mwana wake Isaka kwa sababu ya kumpenda Mungu. Ndani mwake alikuwa na mbegu ya utoaji. Jaribu angalia maisha yako, mahala ambapo umerudi nyuma, ni mbegu gani ambayo hauna ndani mwako? Mbegu ya maombi imepotea ndani mwako. Biblia inasema ya kwamba kuna mbegu ziliweza kuingia, mbegu zilianguka kwenye udongo mzuri zikamea, zikazaa matunda. Zingine zikaanguka kwenye miiba, zikajaribu kumea, miiba ikazisonga songa, hizo mbegu hazikugrow. Zingine zikaanguka kwenye miamba, yani kwenye mawe. Ndege wa angani walipoziona namna hii zikasema, chakula hiki, zikakuja zikadokoa zile mbegu zikakula. Unaona kwamba Yesu Kristo anafananisha mbegu.
Alifananisha na maisha yako. Yesu anasema ya kwamba kuna mtu alienda akapanda mbegu, na aliporusha mbegu kwenye shamba, zimoja zikaanguka juu ya mawe, zingine kwa miba, zingine zikaanguka kwa udongo. Lakini ile mbegu ilianguka kwa udongo haikukuliwa na ndege wala haikusongwa na miiba, sababu ilianguka mahala pazuri. Jaribu, jitahidi sana mbegu ya Mungu iingie mahala pazuri ndani mwako, mbegu ya kumcha Mungu, mbegu ya kumpendeza Mungu, kuwa mbegu ya Mungu. Unaishi Nairobi, unasema ya kwamba hapa Nairobi sitamkosea Mungu, ninakataa. Siku moja nikamwambia mke wangu, usinishuku, nampenda Yesu, nimeokoka. Usinishuku, nimeokoka, kwa sababu ikiwa sikuokoka, nikiamua kufanya yale wanaume wengine wanayafanya, ninaweza nikayafanya na niko pastor, ninaweza nikayafanya na niko na watu hapa kwa nyumba, sababu tumeyashuhudia yanafanyika duniani hapa Nairobi. Lakini kwa sababu kuna mbegu ambayo nilipalilia ndani mwangu, ikapandwa ndani mwangu, nikaipalilia, nikaifuatilia, nikainyunyizia maji, nikaimwagilia maji, mbegu itwayo fear of God, hofu ya Mungu, uoga wa Bwana wa majeshi. Wakristo wengi hawana hiyo mbegu. Ni walokole makanisani, ni mchungaji ndio, akichukua microphone ako na mafunuo ya hali ya juu, lakini hana fear of God. Amekosa hiyo mbegu. Anaweza akapita na mama mwenyewe, mke wa mtu amepita na yeye, binti ya mtu anapita na yeye. Nataka nikuoneshe ya kwamba kuna mbegu hauna, na lazima hiyo mbegu uitafute, uipande katika maisha yako na uifuatilie, uinyunyizie maji. Unaifuatilia, unasema I want to be like Jesus. I want to be like Jesus. I know I want to be like Moses. I want to be like fulani fulani. Jaribu uangalie watu utawahiga katika Bible. Kuna watu wengi katika kitabu ambao unaweza ukawahiga na ukasema, Bwana, nataka nikuwe kama huyu Josephat. Josephat alikuwa mtumishi wa Mungu, shujaa. Angalia Esther, alikuwa msichana tu kama akina Jacinta hawa, lakini angalia mateka ya Esther. Esther aliandikisha record. Esther alifanya maajabu, alikuwa tu kama Jacqueline Esther. Lakini Esther, angalia, dada alikuwa na mbegu ya Mungu ndani mwake. Alikuwa na mbegu ya maombezi kwanza, alichochea mbegu ya maombi ndani mwake, alafu mbegu ya maombi ikazaa mbegu ya kibali, ikampa kibali kwa mfalme Asuero, na siku moja akaokoa ndugu zake. Unajua kwamba kuna watu watakuja kuokolewa na wewe. Kuna watu mahali wanahitaji msaada wako. Ukikataa kudevelop hii mbegu ndani mwako, amini usiamini, kuna watu unawaangamiza mahali ambao wangelikombolewa kupitia wewe. Kuna mtu hapa Mungu anataka apate pesa siku moja, apate ajira ya maana, asaidie ndugu zake, ajengee anko yake nyumba, shosho yake, mama yake mzazi, brother zake wasaidie. Lakini ikiwa utakuwa mdhaifu ukakataa kupanda hiyo mbegu ndani mwako ya kushughulikia mambo ya kiroho, ili uweze kumjua Mungu na kugrow sana kwa mambo ya kiroho, ndio uweze kufika kwenye hiyo hatima, hiyo destiny, kuna watu wataumia kwa sababu yako. Please, kila mmoja wetu jaribu uchochee mbegu njema ndani mwako, mbegu ya kumcha Mungu, mbegu ya kumheshimu Mungu, mbegu ya kumjua Mungu. Hii ni mbegu, ni mbegu, na ikikaa ndani mwako itakuja izae matunda mazuri. Yule amesikia, amesikia. Lakini nataka niende nimalizie hapa katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Waamuzi 16 na mstari wake. Kitabu cha Waamuzi 16, saa 6 ndio hii kamili. Kitabu cha Waamuzi 16 na mstari wake wa 19, na nitamalizia mstari wake wa 22. Kitabu cha Waamuzi 16, Kitabu cha Waamuzi 16:19 mpaka 22. Neno la Mungu linasema, kichwa cha neno niliandika hapa, kichwa cha neno: madhara ya kurudi nyuma. Tungelikuwa wengi kanisani, ningeliambia ambia jirani wako aliye mbele yako madhara ya kurudi nyuma, lakini sababu tuko wachache, wacha ikae hivyo tu. Madhara ya kurudi nyuma. Walokole wengi wamekuwa wakirudi nyuma, wazee wa makanisa, viongozi wa makanisa, wainjilisti, waimbaji, wacheza vyombo, lakini kuna madhara.